Wadau, mambo vipi? Sasa hivi tunaona Telegram inapitia changamoto kutokana na kupigwa vita na mataifa kadha wa kadha. So wengi wanapoingia Telegram wanakutana na connectivity issues. Yaani Telegram unashindwa kuconnect na internet. So unashindwa kupata updates, kutuma message au kupokea message. Utaona muda wote juu inaandika connecting. Au hata ukiingia kwenye web version, yani ukiingia kwenye Telegram kupitia website, kwenye official website yao web.telegram.org, bado utaona ina load tu, ina load, lakini mwisho wa siku haifunguki, ina load tu. So sitaelezea sana kuhusu tatizo hili, ila nitaonyesha namna ambayo tunaweza tukasolve tatizo hili kwa sasa. So wewe ingia Play Store, then inaenda sehemu ya kusearch, alafu search 1.1.1.1, yani 1.1.1, moja ziwe nne, and then uta search. Kuna app itakuja hii hapa. Hapo hii uta install kwenye simu yako. Mimi nisha install, so itanionyesha open. Tukisha install uta open hiyo hapo. Uki open itakuja namna hii. Kwako itakuja tofauti kidogo. Yangu imeandika Warp Plus kwa sababu nimelipia, kwa sababu ina option ya kulipia au bure. Mimi ninalipia. So utatumia tu ya bure, inafanya kazi vizuri. Kifunguka hivi hapo utaona imeandika disconnected, your internet is not private. Wewe uta connect, utasubiri connecting, utasubiri imalize connect. Utasubiri imalize kuconnect. Okay, connected, tayari iko connected. Baada ya hapa ukirudi, utaona ukiingia Telegram, okay, connecting, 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 tayari tunaona ishamaliza kurefresh. So hapo unaweza ukaingia sehemu yoyote, ita update data, unaona kila kitu tunaweza kuitumia sasa vizuri kabisa. Hata tukienda kwenye ile ya ukiingia kupitia kwenye browser, ukiingia kwenye website sasa hivi ya Telegram utaona inafunguka. Utaona inafunguka hii hapo. Kwa hiyo ndo namna ambayo unaweza ukasolve hili tatizo kwa sasa.